Baada ya Harmonize kutoboa siri ya kwamba mtoto wa Kajala Paula ndiye ambaye alimtongoza yeye wa kwanza, ambapo ilikuwa ni mwaka 2017, Paula ameonyesha kuchukizwa sana na amekuja na kujibu tuhuma hizo kwa vikali zaidi na kumsema bwana Konde Boy amwache, yani aachane na yeye kabisa. Paula amepost kwenye Insta story akasema, kijana endelea kulewa dash dash dash, sasa sikia, achana na mimi, yani mimi niache kabisa, unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye na kumzalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa. Sitaki kukuvunjia heshima, siko kwenye mood kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta dash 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 kwa mdomo, mimi navuta dash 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 kwa sasa tulia. Huyo ni Paula ambaye amekuja Instagram na kumjibu vikali sana Harmonize. Sasa Harmonize na yeye akaja akamjibu tena Paula. Of course ni mambo ya kujibizana jibizana, drama fulani hivi, na kila mmoja anajaribu kufungua dukuduku lake ama kutoa dukuduku lake, na hii imekuwa ni kwa sababu Harmonize alianza, akaja Kajala, akarudi tena Harmonize, na Harmonize anazidi kuliendeleza. Harmonize akasema, Dapau, hata mawigi na pizza alizokuletea boda Kimara kwa bibi wiki before mwende Moshi, mkashawishiana huko mnirekodi nazo unazikataa, alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndio mpambe. Utanizalilisha mara ngapi mie kushinda video? Una nyingine, achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyooke bi mkubwa atulie, muda umeisha. Huyo ni Harmonize. Akaendelea akasema, hata ukisikia mtu amebadilika nao kama mtu mzima matured ndio avumilie miezi 4 kila Jumatano Konde, kila Jumatano Konde, ukiamka Konde. Haya, ileteni behind the Konde, alafu hata siwadai. Hapa Harmonize alikuwa anamaanisha kuhusiana na tamthilia ambayo inaendelea ya reality show ambayo inahusu maisha ya Kajala pamoja na Paula, ambapo karibu kila Jumatano imekuwa ikionekana. Sasa amekuwa akiona kila Jumatano anazungumziwa yeye, kila Jumatano anaongelewa, akaona hapana, kila Jumatano ndo Konde, na hiyo ndio sababu kubwa yeye kuandika yote na kueleza yote, huku akichukizwa na yale maneno pia ambayo aliwahi kuyajibu Kajala kuhusu yeye. Akaendelea akamalizia kwa kusema, okay, nishalewa na nimeamua nitakuwepo Mtwara, hakikisha unanunua ticket tukaijaze na Ngwanda. Umesha imagine Kwangwaru litapigwa live pale after 5 years? Hapo akiuliza swali. Hapo ukimsikia vizuri Harmonize ni amejibu. Unakumbuka siku ile wakati Diamond akisema kwamba show ya kwanza ya Wasafi Festival itafanyika Mtwara na atamwalika Harmonize ikiwezekana na wasanii wengine kama Alikiba. Harmonize alienda kuposti haraka haraka na kusema hatakuwepo, lakini sasa hivi kakubali kuwepo, hivyo anasikilizia kama vipi mchele ukitoka na mambo mengine, basi yeye aweze kuwepo na kufanya vitu vingine.